Bwana, imekuwa ni moja kati ya issue ambayo of course imeshtusha idadi kubwa ya watu na wengi ni kama vile wameweza kushangazwa na jambo ambalo limeweza kutokea nyumbani kwa celebrity huyu au superstar mkubwa huyu ambaye of course kiwanda cha muziki kimezidi kutambua uwepo wake na namna ambavyo amekuwa akiupindua muziki na kutengeneza katika namna tofauti tofauti, imekuwa ikichagiza yeye kuendelea kuwa mkubwa zaidi kila siku, na si mwingine bali ni Zuchu. Kumbuka kwamba ni moja kati ya celebrity ambaye of course amekuja kwenye game na kuweza kuongeza numbers kwanza ya idadi ya wanawake katika game. Kumbuka kwamba idadi yake kidogo ilikuwa ni ndogo sana, so uwepo wake bwana ni kama vile umeweza kuchagiza kwa kuongeza kitu kipya ambacho of course umezidi kusababisha bwana jambo hili kuzidi kukua kwa kasi na kufika katika level za hali ya juu sana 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 sana. So kuna mambo mapya ambayo yameweza kutokea na siku hii ya leo bwana yameweza kuwashangaza idadi kubwa ya watu sana. Kumbuka kwamba Zuchu amekuwa ni mtu ambaye of course ni mtu wa kukaa sana nyumbani kwake, especially Madale, ambako hapo bwana ndiko ambako ameweza kupanga kwenye moja kati ya mjengo ambako anaishi, na mamake pia alikuwa anaweka wazi kwamba Zuchu bwana tabia yake tokea yuko mdogo basi ni kuweza kukaa sana ndani, akiweza kutengeneza magoma, lakini pia kuweza kufikiria idea tofauti tofauti ya kuweza kufanya vitu ambapo of course anahisi kwamba itaweza kuongeza impact kwenye ile career yake ya kimuziki. So ni swala ambalo limekuwa ni easier kwake, na that's why tumekuwa tukiona hatokei sana kwenye mapati ambayo yamekuwa yakifanyika au event mbalimbali ambazo zimekuwa zikifanyika, especially zile ambazo zinakuwa so official sana. So hii ni kitu ambayo of course imeweza kuwashangaza idadi kubwa watu kutokana na taarifa ambayo imeweza kuzuka kuweza kuonekana kwamba nyumbani kwa Zuchu ni kama vile kumeweza kupamba moto kutokana na jambo ambalo limeweza kuhappen. Kumbuka kwamba Zuchu amekuwa akishare pia maisha yake kwa kiasi kikubwa sana, haswa katika mtandao wa Snapchat, ikiweza kuonesha namna ambavyo anakuwa anaishi kila siku kwenye daily basis zile, anavyofanya harakati zake za kimuziki, namna ambavyo anakuwa akiinteract na watu wake wa karibu nyumbani kwake na vitu kama hivyo. So hivi ni vitu ambavyo amekuwa akivifanya mara kadha wa kadha. So kutokana na jambo ambalo liweza kuhappen bwana hivi karibuni la yeye kuweza kuweka wazi kwamba amekuwa akikwazwa sana na jambo ambalo likitokea pindi ambapo anakuwa anaenda restaurant pale kupata msosi na vitu kama hivyo, mwisho wa siku wahudumu wa restaurant kidogo wanakuwa na vibe ile kuweza kumuona kama vile kwamba ni superstar ameweza kuja hapa, so inabidi wapige picha, waweze kufanya nini. So ile vibe ya hali ya juu bwana ikaonekana kama vile inakuwa inamkwaza sana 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 sana. So akaona best solution bwana sometimes ni kuweza kuwa na chef ambaye atakuwa anamtengenezea madikodiko pale nyumbani kwake, na anamwandalia masuala ya kimisosi, kuweza kumzingatia diet na vitu kama hivyo. So at the end of the day bwana, jambo ambalo limekuja ku happen ndilo ambalo limeweza kuwashangaza haswa mashabiki wengi sana wa muziki wake ambao of course wamekuwa wakimfuatilia kwa kipindi cha muda mrefu na kuweza kupenda kazi zake za kimuziki ambazo amekuwa akizifanya, ambazo hizi of course zimekuwa zina impact kubwa sana kwa jamii, kwa sababu idadi kubwa watu imekuwa ikivibe na ikionyesha interest ya muziki mzuri ambao yeye amekuwa akiufanya, na umeendelea kumfanya pia yeye mwenyewe endelee kutengeneza maokoto mengi sana kwenye digital platform, iwe ni YouTube, iwe ni Audiomack, iwe ni Deezer, Spotify, Amazon, ambako huko kote bwana amekuwa akitengeneza maokoto mengi sana na kufanya lifestyle yake pia inakuwa inakaa katika namna fulani ambayo inakuwa ni bora kwa kiasi kikubwa sana. So jambo ambalo limekuja kuhappen ni kwamba huyu chef ambaye alikuwa anamtengenezea madikodiko nyumbani kwake, kuna jambo ambalo ameweza kulifanya ambalo of course limeweza kustaajabisha watu wengi sana na kusababisha taharuki nyumbani kwake na kumfanya pia hata Zuchu bwana kuweza kuhofia kweli kweli na kuweza kuhisi ni bora aweze kurudi katika ile system ya mara ya kwanza ya kuweza kuwa yuko tu na ndugu yake wa karibu ambaye amekuwa akishirikiana naye kwa namna moja nyingine kuweza kutengeneza vyakula na vitu kama hivyo. So kilichoweza ku happen ndicho ambacho kimeweza kuzua gumzo kwelikweli na kuweza kuwaacha idadi kubwa ya watu midomo wazi. So in case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24. So imekuwa ni issue ambayo imechukua nafasi kubwa sana mpaka hivi sasa na kuwa ni gumzo kwelikweli, kwa sababu Idadi kubwa watu bwana imeweza kushangazwa na hichi kitu ambacho kimeweza kuhappen kutokana kwamba Zuchu bwana ameweza kuweka wazi katika mtandao wake wa Snapchat kwamba shefu wake bwana aliweza kuweka vilipuzi katika sehemu yake ambayo anakuwa anapikia kwa namna moja nyingine, ambapo of course mpaka hivi sasa hajajua sababu ni nini, but of course ikaweza kusababisha mlipuko kidogo, ambapo of course kama angekuwa yuko karibu na yale mazingira basi direct angeweza kupata affection ambayo ni kubwa sana. So hii ni moja kati ya issue ambayo imechukua nafasi kubwa sana katika mitandao ya kijamii na kuweza kushtusha idadi kubwa ya watu, kwa sababu wengi bwana wamekuwa wakipendezwa na kitu ambacho anakifanya Zuchu kwenye muziki, ile impact yake ambayo amekuwa nayo. So kwa vitu kama hivi ambavyo vinakuwa yanatokea, matukio kama haya ambayo yanakuwa yanatokea kuweza kumkabili direct bwana, anakuwa anasababisha taharuki kubwa sana kwa upande wake, lakini pia idadi kubwa watu pia kuweza kushangazwa kwa kiasi kikubwa sana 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 mpaka hivi sasa kuweza kutokuamini vitu ambavyo vimekuwa kumtokea celebrity huyu kutokana na vita kali ambayo anakuwa anaipitia. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24.